Na ripoti haipo.
Sasa hapa itabidi nitumie elimu yangu nilosoma chuo kikuu kwa ajili ya kuwaelewesha nyinyi waandishi
Chuo kipi hicho?
Ehe.
Mlimani.
Eh.
Nataka niwaeleweshe nyinyi muelewe.
Ah.
Ehe.
Sikiliza, natumia elimu.
Tueleweshe kwanza.
Mpira Tanzania unaongozwa na vitu hivyo vitatu. Mpira Tanzania vitu vingapi? Vitu vitatu.
Namalizia.
Kitu cha kwanza sheria, kitu cha pili kanuni, kitu cha tatu busara.
Ya nne hisia.
Hii busara inatumika kwa vilabu viwili tu, Simba na Yanga.
Eh.
Kwa nini wanaitumia busara?
Eh.
Kwa sababu kuna kosa Yanga anaweza akafanya. Ukitumia sheria unaiumiza Yanga, unaharibu mpira Tanzania.
Yaani ukiumiza Yanga unaharibu mpira wa Tanzania.
Tulia. Na kuna kosa Simba anaweza akafanya. Ukitumia sheria unaiumiza Simba, unaharibu mpira wapi?
Shapata
Wa
Wa
taifa.
Tanzania.
Tanzania. Ndio maana kuna muda anatumia busara. Unakumbuka serikali wanaita Simba na Yanga na bodi ya ligi taifa, unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Unajua serikali itafuta nini? Unajua kitu gani walikitafuta?
Eh.
Waliwaita wote kati, njooni muongee, mwenye shida nani, mtumie busara, mechi ichezwe. Yanga walidharau serikali.
Ah, wanadharau vipi serikali wakati
No, listen to me.
Wao wanafuata kanuni tu.
nyie si mnasema serikali itaki, ngoja.
Nisikilize.
Nyie si mnasema serikali itaki kuingilia mpira?
Ndio.
Si ni nyie. Sasa kwa nini mnataka Yanga wasikilize serikali?
Serikali hakuingilia mpira.
Eh.
Unapongelea TFF ipo chini ya serikali.
Eh.
Nisikilize kama hapa mjui. Unasema mpira uingiliwe na serikali.
Mimi nakusikiliza.
Serikali kuna wizara ya michezo.
Ndio.
TFF ipo chini ya wizara ya michezo, kuna katibu mkuu wa michezo, kuna waziri wa michezo na naibu waziri wa michezo.
Lakini na
Serikali haijaingilia mpira. Kilichofanya serikali kuwaita Simba na Yanga wakae chini, wabadilishe mgogoro wao, watumie nini busara. Yanga walidharau wakasema tutaki sisi busara,
Namalizia, tumia busara.
kanuni za mpira si zipo?
tunaenda kasi. To.
Kwa nini busara itumike na haijatumika Machi 8?
No, nisikilize. Wanafanya hivi, narudia kauli yangu ya kwanza kwamba hivi hizi Simba na Yanga kuna sheria ukifuata, Simba akifanya kosa unaweza ukaishusha daraja. Kwa hiyo kuna muda lazima itumike nini sheria. Hata Yanga itumike busara. Kwa hiyo Yanga walikataa busara.
Kwa tarehe 8 ilitumika busara kuahirisha mechi.
Sikiliza, ni wewe unanirusha mbele. Nimesemaje?
Nakurushaje?
Waza.
Eh.
Bodi ya ligi, waza, bodi ya ligi watumie kweli sheria na kanuni.
Mvuta usirushe mbele.
Ndio.
Wampokonye Yanga pointi 15.
Yanga mbona wako tayari?
Tulia.
Wakisema
Tulia basi.
Wamesema wako tayari, nitulie vipi?
Tulia kijana.
Yanga wamesema wako tayari.
Kijana tulia. Tulia kijana.
Eh.
sasa, Mandala, subiri kwanza.
Tulia kijana, taifa lielewe.
Ngoja malize.
Swali langu nielewe.
Eh.
Ashumu bodi ya ligi ifuate sasa kanuni na sheria.
Eh.
Yanga Sport timu apokonywa pointi 15.
Eh.
Simba apewe pointi 3. Kwa akili yako Yanga atafanya nini bodi ya ligi?
Sasa sheria
Yanga wamekubali, Yanga walishakubali
No. Yanga atafanya nini bodi ya ligi?
Kwamba watafanya nini?
Hawajakubali.
wanyang'anywe.
Uliwasikiliza wazee wao uliwasikiliza juzi.
Sasa kwa kauli
Wamesema hatutopokonywa pointi na kitoka tumepokonywa tunasusa ligi. Kama hajui taarifa mpya nawapa.
kwa wewe unataka busara, unataka kanuni.
Tulia. Taarifa mpya.
Mandala,
Hebu tupe taarifa.
Ngoja Mandala, unataka
New exclusive news.
Ehe, tupe news hiyo.
Taarifa mpya. Kama wajui wakigoma mechi ya tarehe 8, tarehe 15 wasipokuja. Wakigomea hizo mechi mbili, kila mechi moja anapokonywa pointi 15. Kwa hiyo kuna pointi 45 wanakatwa.
Maanake si pointi 45 wataenda kucheza playoff, wataenda kucheza playoff.
Klabu bingwa watocheza.
hiyo exclusive unaipata wapi?
Wana nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Wewe unafanya kazi TFF.
No, nikuuliza swali rahisi.
Wana nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Wewe no. Wewe huyu mwandishi mdogo wangu sikiliza.
Wako finali.
Wewe ananibishia. Ikitokea Yanga je tarehe 15 atakuwa hapo kwenye pointi ngapi?
Wanasema hiyo sheria inabidi ingeanza kutumika Machi 8. Kwa nini haukupeleka timu uwanjani?
Wewe nyinyi Yanga tumia akili, waache kutumia akili za kitoto. Mfano mpo nyumbani kwenu, mdogo wako kafanya kosa hajaadhibiwa. Wewe naye unataka tukifanya kosa na usiadhibiwe, ndio Yanga anachotaka.
Si busara itumike?
Si kanuni zipo?
Ah, huyo Simba ndo kafanywa vile.
Kanuni si zipo?
Watakachofanywa Simba nao fanyiwe.
Kanuni si zipo?
Kwa hiyo imepata bahati.
Hiyo bahati si imetukuta bahati ya mtende.
Ah, mlibahatisha.
Na wao wasubirie bahati. Na kama anaweza
Mlibahatisha.
Na vipi
asubirie bahati.
Ah.
wakicheza?
Wapi?
Basi wana haki.
Wao wakaja.
Waje. Sisi tunataka waje.
Wenyewe wanasema nyie mnakimbia hatuchezi hatuchezi,
Wamekufunga mara 4 wale.
Nisikilize.
kumbe mnaogopa.
Waje.
Mnasema hatuchezi hatuchezi, kumbe mlikuwa mnaogopa Azizi.
Aziz Ki yupo huko. Waje. Aziz Ki yupo huko. Wewe, Azizi yupo huko.
Mlikuwa mnaogopa Aziz Ki. Mlikuwa mnaogopa Aziz Ki.
Alafu kuna Mpanzu. Alafu kuna mimi sijasema namhofia.
Kwani mlikuwa mnamhofia Aziz Ki tu?
Yeye amesema Aziz Ki yupo huko.
Eh. Ah, wewe umesema Aziz Ki yupo huko, maana yake mlikuwa mnamhofia.
Ndio, waje tarehe 8.
Yule ndo alikuwa ufunguo wao.
Tarehe 15, tarehe 15
Aje tarehe 15.
Mbona ujibu maswali yangu?
unataka tarehe 8 irudiwe.
Yule ndo alikuwa ufunguo wao.
Sisi hatumuogopi Aziz Ki.
Lakini umemtaja kwamba hayupo.
Sisi tumeshukuru tu kuona mpinzani wetu anazidi kukongoloka.
Sasa ukishukuru madhaifu ya mpinzani manake umefurahi kwa sababu yalikuwa yanakutesa.
Tumeshukuru. Hatujamuogopa. Tumeshukuru. Sisi tumeshukuru.
Kwa sababu yalikuwa yanakutesa.
Hatutesi.
Eh.
Tumeshukuru. Ana sifa yule.
Ah! Nani ana sifa?
Aziz Ki ana sifa.
Ah, ah.
Yaani mechi zote anacheza vibaya, kwenye dabi ndio anakuja kuwaka.
Matobo.
Wydad yupo huko. Akacheza kwa Wydad.
Saizi mna enjoy.
Waje tarehe 15 waje.
Wanasema yupo Pacome Zouzoua Pedo.
Wanasema usoni unaitaka mechi lakini rohoni unahofia, unasema usije hivyo hivyo.
Royoni mwenyewe mnataka wasije.
Nani mimi?
Eh.
Mimi kwa sitaki ubingwa wa mezani. Mimi sitaki ubingwa wa mezani.
Hautaki.
Alafu kitu msokijua, nisikilize.
Mandala unatuongopea bwana.
Nisikilize binti we mzuri, sikiliza.
Eh.
Simba na Yanga hajawahi kuogopana.
Ah, okay.
Kama mjui.
Yaani uje kumwogopa Yanga.
Oh, sawa.
Simba hawezi kumuogopa Yanga wala Yanga hawezi kumuogopa Simba.
Na Yanga hawezi kumwogopa Simba.
Ila hapa kuna siasa inatumika, sio ile kueleweka, mambo ya ajabu ajabu yanatumika. Tarehe 15 Yanga waje.
Lakini Mandala, unajua kwamba Yanga wakija tarehe 15 nafasi yako ya kuwa bingwa inatetereka kwa sababu anaweza akashinda yeye.
Hawezi kushinda.
Hapo anaweza kuongoza, bora akatwe pointi 3.
Sikiliza, sisi Mpanzu tumemleta kwa kazi moja tu, mpaka sasa hivi Mpanzu hajaanza kazi.
Naam,
Yaani Mpanzu toka aje Tanzania hajaanza kazi.
Ah, hajaanza kazi. Okay.
Sisi tumemleta Mpanzu kwa ajili ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo anaanza kazi yake tarehe 15.
Ah, kwa ajili ya kuifunga Yanga tu.
Mandawa, una historia kwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga mpaka sasa hivi ana makombe mara 3 mfululizo. Akisema kufunge tarehe 15, hii inaenda kuashiria kwamba hata ubingwa msimu huu pia ni wa kwake. Na maana ile historia yako ambayo ulitamba nayo kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo anakuja kuipindua.
mtafukuza wachezaji wote.
Historia zote hizi Yanga msimu huu kazipindua, ulifunga magoli mengi, kakufunga 5. Wewe kwako hii labda pengine sio sababu ya kuchekelea kusema Yanga asilete timu.
Nisikilize. Mimi ili niwe bingwa, nifurahi, nachukua ubingwa kunifurahi, nimemchakaza Yanga, sio kumpiga, nimempa kisago kwa Mkapa.
Sasa unaweza usimfunge.
Kisago gani?
Nyinyi hapa mmezaliwa juzi, nyinyi sisi tunaiogopa Yanga. Yanga na Simba, timu ambayo inamuogopa mwenzake miaka yote ni Yanga, ndio
Wewe unaiogopa
Mkija
inamuogopa Simba.
Kwa nini?
alifungwa mara nyingi nani?
Shida sio kumfunga mara nyingi. Shida nani anafunga mwenzake magoli mengi kwa mechi moja? Sisi tuna historia Yanga tushampiga goli 7 bila.
Ah.
Lakini wao wanasema
Yanga sisi tushampiga goli 6 bila.
Saba za mwaka gani hizo bwana? Sita bwana.
Oh, hujazaliwa.
Saba za mwaka gani hizo?
Nisikilize mimi.
mwaka gani?
Sisi tumemfunga,
Mwaka
Mwaka gani?
nisikilize.
gani hizo saba?
Mwaka 1989 piga Yanga goli 7 bila, hajarudi uwanjani. Nyinyi mjazaliwa.
Goli saba zilikuwa kipindi cha kwanza.
wao wanasema 38 waliwafunga 9.
Wewe hujazaliwa, sikiliza. Sisi tushai kumfunga Yanga ndani ya miaka 10. Ushindi wake kwetu sisi ni sare tu.
Ah, okay.
Miaka 10 ushindi wake kwetu sisi ni sare tu.
Hiyo miaka 10 ni ipi hiyo?
Mwaka gani na mwaka gani huo? Mpaka mwaka gani?
Anza kupiga mahesabu kuanzia mwaka 2000
Eh.
Mpaka 2010.
mpaka mwaka 2011 unapata miaka mingapi?
Ilikuwa sare tu.
Yanga ushindi wake kwetu sisi ni sare. Arrangement, fuatilia. Fuatilia. Sisi hapa
Yanga, sikiliza sasa. Yanga wanachukua ubingwa wa kombe la Tusker mwaka 2008 kama sio 2009.
ndio.
Walikufungeni nyie na nusu finali. Sasa unasemaje miaka yote hiyo?
Basi nakukumbusha kombe la Tusker, nakukumbusha.
Nini?
Mechi ilichezwa Mwanza, nakukumbusha.
Mwanza gani Benjamin Mkapa?
Nisikilize, nisikilize wewe hujui mpira. Nisikilize mimi.
Anabishana tena.
Mechi ilichezwa Mwanza. Kaseja yupo golini. Yanga katufunga goli moja, dakika 89 Musa Sani Mgosi anasawazisha, tunaenda matuta, tunachukua kombe la Tusker.
Hiyo.
Wewe hujazaliwa.
So.
Kwanza wanasema kwamba
Sasa wewe Tusker ya mwaka gani unasema wewe?
Nisikilize. Tusker tumepiga back to back makombe 4 mfululizo mpaka likafungiwa.
Yanga anamfunga Sofapaka ya Kenya Benjamin Mkapa finali.